Yeah, MimiMars, nahitaji ushirikiano wako hapa.
Eti boyfriend wako ni handsome ama tuache wallet mtetee? Hilo swali limenichekesha sana.
Boyfriend wako ni handsome au tuache wallet mtetee?
Ah, well, sijui.
Ah?
Waliokuwepo walikuwa ni wazuri.
Kivipi yani? Kana kwamba sasa hivi uko single au?
Tangia nimeanza kuwa msanii, nadhani mtu ambao tangia nilivyoingia nilikuwa na mtu mmoja ambao mpaka nilivyotoa nyimbo yangu ya pili tulikuwa tumeshaachana. Kwa hiyo ni ile phase tu ya mwanzo ya miezi 6 ya mwanzo, yani yalimshinda. So baada ya hapo sijawahi kuwa kwenye mahusiano na mtu, maana mambo yanakuwa magumu. Jina lake tumwachie hivyo hivyo, ni ex. Tumwachie jina lake. Yeah.
Vipi kuhusu washikadau ambao umewahi kuwa nao kabla? Walikuwa ni mahandsome?
Walikuwa ni hao waliopita au ma ex walioenda salama walikuwaga ni wazuri.
Ukisema waliopita ulikuwa nao kwa mkupuo, yani wakati mmoja au kwa kila mmoja na wakati wake tofauti?
No, ni wengine nilikuwa nao kabla nilikuwa sikuwa kwenye mziki. So nilivyoanza kuingia kwenye mziki na kazi ilivyokuwa inaendelea kwenda ndo wengine wakawa wanashindwa kuelewa. Ushaelewa. So yeah, ndio hivyo.
Kwa nini unataka mwanaume wa namna gani?
Kwanza ina rangi nyeusi. Tuanze hapo. Makimi wavulana wenye rangi nyeupe kidogo kama mambo yanakuwa kama gumzo kidogo. Lakini kingine ni asiwe mtu maarufu. Pili awe ni mtu mwelewa, kwa sababu anabidi aelewe kazi yangu na mida ya kazi yangu na vitu ambavyo kazi yangu inahitaji.
Usiniambie hivyo ndio vigezo ambavyo unahitaji.
Nadhani hivyo ni vikubwa vitatu. So yeah.
Ah, kweli?
No, haitegemei na anayeniuliza, but ni ukweli ambao upo, niko single na kusema ukweli mambo ni magumu. Siwezi kuanza kujihangaisha sasa hivi mimi sasa hivi natafuta nifike sehemu katika career yangu. So mwanaume ambao haendani na hilo na mimi basi aende salama. Tusichoshane. Kuna one night, kwa hiyo haina noma.
Naomba unifuate kwenye ukurasa wangu wa Instagram @prafpaparaz uendelee kutazama mengi mengi yasiokuwa rasmi na yale ambayo tutaendelea kuyadondosha kutoka kwenye mitandao ya kijamii.